Na kwenye packing, yani kwenye shafti kuna packing ambazo zinawekwa pale zilionekana zilichomoka. Baada ya kuchomoka, wakafanya jitihada za kurudishia, ikawa ni shida. Wakawasha water pump kwa ajili ya kutoa maji. Water pump ilichelewa kuwaka, imekuja kuwaka maji yameshakuwa ni mengi. Sasa wakaendelea kuhangaika na hivyo, wakaona hapana, wakaamua wageuze kurudi Goziba. Wakaanza kurudi Goziba. Wakati wamekaribia Goziba, hali hiyo ikawazidi, meli ikazama.
Kutokana na taarifa za awali zilizopo kupitia afisa wetu wa Kagera, kilikuwa kimepakia mzigo takriban kama tani kama magunia 520 ya dagaa yenye uzito unaokadiriwa kati ya kilo 30 mpaka kilo 45. Ilikuwa ina watu 17, kwa maana wafanyakazi wa chombo na wenye mizigo yao. Na kwa taarifa zilizopo mpaka sasa hivi ni kwamba hakuna mwili wote unaoelea na wala hamna kifo kilichoripotiwa, japokuwa wanasema kwamba kuna watu wamekosekana, watu wawili, lakini mwenzetu afisa wa Kagera akishirikiana na watu wa polisi pale Goziba na mwenyekiti wa kijiji mtendaji waendelea kufuatilia kama watapata mwili wowote mpaka sasa hivi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.